Fanyeni haraka sana, sio lazima yeye mumlete. Pateni nywele na damu yake, mnachelewa.
Uwezo, Uwezo, samahani
Unataka nini?
mama.
Wewe ongea kilichonisimamisha ni kipi? Una mambo za ni mambo kitu gani? Nakusikiliza, ongea.
Uwezo, nilikuwa naomba unisamehe mpenzi wangu, turudi kama zamani.
Uwezo, naomba unisamehe, narudi kama zamani mpenzi wangu. Hivi wewe mwanamke una akili wewe? Mama, nilikupa kila ulichokuwa nataka nakupa. Ulikuwa unataka mafuta na kununulia kila kitu. Wewe leo hii wakunifanyia vile. Eh? Lakini ukaona mimi kwamba mshahara wangu ni kunipa maumivu. Ukatembea na baba jitu zima. Uangalii watu kama huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, unapitia pitia. Wewe kuku wewe. Wewe ni ng'ombe au mbuzi? Hauchagui bwana, pumbavu wewe. Alafu unarajia kwamba unapata msamaha kutoka kwangu.
Kwani Uwezo, ni kosa gani ambalo lisameheki?
Ah, kwa hiyo ulifanya kosa ukitegemea una msamaha kutoka kwangu. Sasa mimi na utaratibu mmoja utambue wewe. Kuku wa Kihindi. Mimi nikiachana na mwanamke sirudiagi. Kwani wewe uliumbwa kwa ajili yangu peke yangu wewe? Eh? Kwanza ukijiangalia ushakata na maji wewe. Cheki. Maziwa kama mdondo. Alafu wewe na mimi. Mimi ni samboi bwana. Naangalia piskali sasa hivi. Tena. Unanielewa? Ukiniona mimi, nione kama kituo cha polisi. Vinginevyo nitakuja nikupasue.
Uwezo, nilikuwa naomba unisamehe.
Hebu kwenda huko. Muone. Mwanamke gani wewe? Cheki. Kwanza shapauka. Una azma mama ya kutembea na mimi sasa hivi. Sasa hivi level zingine. Sio za wewe. Umenielewa? Na kuanzia leo. Unanisikia vizuri? Ukiniona mimi, ukiona hii sura angalia wewe. Ukiona hii sura ione kama kituo cha polisi. Umenielewa? Cheki kijana mke gani? Hapo nikosea tu step. Wewe mwanamke nakupa zamani naenda kukutamisha mpaka nyumbani mpumbavu wewe. Nikimaanisha kama mimi nikuoe. Alafu naenda kunisaidia kwa baba. Yaani nikikuoa, sijakuoa umefanya hivyo. Nikikuoa. Si ndio utatembea na matoko hadi wale wazee wewe utapita nao. Sasa iwe mwanzo na mwisho. Msia paka. Shenzi.
Uwezo,
Kisha kwambia hebu achana na mimi. Sawa? Hivi wewe unataka niende jela eti? Unataka niende jela kwa ajili yako eti? Sitaki shobo. Sitaki shobo. Bweha wewe naye taga.
Uwezo,
Pumbavu niache. Ukiita jela, ukiita jela yangu nikupige na nitakupiga vibaya. Cheki.
Uwezo, nielewe basi.
Hapo hivi. Na hamu wewe. Shenzi kabisa. Tena wewe.
Uwezo,
Sasa nitakuja nitakuvuruga vibaya sana. Sio hata jina langu. Unataja jina langu ili iweje? Eh? Unaukona mimi? Umezaliwa na mimi wewe? Wale wako utauponza.
Uwezo.
Wewe. Hivi wewe kumbe bado nakwambia wewe. Shenzi kabisa wewe. Mungu akachoka wewe. Che kenge kasolo mkia.
Almasi, unaona ni jinsi gani nilivyotumia nguvu kubwa kukutoa kwa mganga Kiza,
Ndio Mkula. Ndio Mkula.
na wakati nilishakataa kufanya vitu peke yenu bila mimi kujua.
Ndio Mkula.
Na mnajua kabisa kuna kazi ya kumtoa mkubwa wetu kuzimu.
Ndio Mkula.
Sasa ijirudie mara mbili. Sintahusika kwa chochote kile. Na nakuagiza ukaniletee damu ya Wanje haraka sana iwezekanavyo. Na hiyo damu ndio itatumika kumtoa mkubwa wetu kule kuzimu.
Ndio Mkula.
Umeelewa?
Ndio Mkula. Si yule jamaa sijui alinikamataje, yani yule mganga na nguvu kinyama, sasa nikashangaa tu kanikamata pa. Nimekuwa kadogo. Ah, sita. Baba na baba sijui nafanyaje hapa. Sema atajua cha kumfanya yule mbwa yule.
Ah, Wanje, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, umetokea wapi? Na unaenda wapi?
Nitoka kwa shangazi naenda kwa dada.
Ah. Unajua Wanje, yaani wewe ni mwanamke mzuri sana kwenye kijiji hiki. Peace kali wa kijiji. Yaani hakuna mwanamke mzuri kijiji kizima kama wewe. Eh? Kwanza una sifa zote. Msomi, eh? Huyo ni mzuri. Ukiangalia sura nzuri. Chocolate color. I say, Mungu alikuumba amepumzika. Jamani.
Sikuelewi Uwezo.
Kuumba kwa kweli.
Sikuelewi Uwezo. Na unazunguka sana. Unaweza kaenda kwenye pointi.
Ah, Wanje. Okay, basi poa. Sisi watu wengine si unajua tena tukage na vinyongo moyoni, yani ukiwa na kitu unakitema tu. Yaani Wanje unajua umetoka kuiteka hisia ya moyo wangu yani. Eh? Yaani wewe kubali kuwa wangu yani. Tajiona mwenye bahati sana yani.
Yaani kuzungumza kote kumbe unanipenda mimi?
Ah, kwani vibaya?
Hapana Uwezo. Labda niseme tu pole sana. Kwa sasa siko tayari, nina vitu vya msingi nafanya. Kwa nisamee bure.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja Wanje. Hadhi yako mama sio ya kukaa kuuza mgahawa. Eh? Wewe ni mwanamke ambaye unatakiwa ukae utulie, yani mambo fresh, yani umekaa umetulia, eh? Wewe nikubali wewe na mimi, eh? Mimi yani nitakulipia ada fresh, yani mambo utakuwa poa yani, eh? Alafu wewe ni mwanamke hutakiwi kula kwa jasho. Sisi wanaume ndio tule kwa jasho, eh? Yaani wewe unatakiwa uzae kwa uchungu, jasho waachie wengine bwana. Kwa sura yako haiendani na jasho, au unajionaje mama?
Uwezo, mimi sitaki nikupotezee muda wewe wala wewe unipotezee muda mimi. Nina haraka sana, nimetoka huko kwa anti, nilikuwa naelekea kwa dada. Kwa hiyo naomba nisamee bure. Jibu langu ni hili moja, siko tayari.
Kwa umekaza. Lakini kikao kutafakari, hii bahati unahitaji wasichana wengi kuwa na mimi. Lakini mimi siwataki, nimeona tu upepo huu nikuangushie wewe yani, upate ile jumba la dhahabu yani.
Aha, ora.
Ah.
Niaje hivi?
Eh, sawa bwana, wewe nenda. Almasi huyu. Eh.
Uwezo, naomba mimi niwahi, nina haraka sana.
Basi sawa, haina shida. Lakini Wanje, kaa ukijua nakupenda sana. Na nifikirie mara mbili mbili kwa sababu unajua hili jambo limekuwa ghafla kwako. Kaa uwazi na ufikiri kwamba Uwezo anakupenda sana. Mwa. Ah, napozi huyu dada. Wanje. Sawa tu, utaingia 18.
Wanje, Wanje, Wanje ni mlisi wa mikoba ya mama yake, lakini huyu Wanje ashauliki na shangazi yake.
Wanje.
Anataka kusoma hataki mizimu itampa tabu, yena kitabu Uwezo naye anampa tabu. Wanje we kubali we ukamkomboe mfalme wa kuzimu, kubali wewe.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Kuna usalama uko utokako? Mbona unalia? Njoo kaa hapo nieleze vizuri. Kuna tatizo wifi yangu. Mbona unalia?
Usalama haupo kabisa wifi.
Kuna nini tena wifi?
Kakako wifi kabadilika.
Amebadilika nini tena, mmegombana?
Amna, tujagombana.
Sasa kumbe shida nini?
Shida Wanje wifi.
Wanje? Sikia wifi yangu. Usijali kwa hilo. Akija Uwezo nitaongea naye. Na mambo yatakuwa sawa. Sawa wifi yangu?
So onge naye. Kakako hataki hata kuiona sura yangu. Nishambembeleza sana lakini anielewi.
Usijali hilo wifi yangu. Niachie mimi nitaongea naye na mambo yataenda sawa. Acha kulia basi wifi yangu. Acha kulia. Furaha yangu ni kukuona wewe una furaha. Sitaki kuona una uchungu na huzuni. Sawa wifi yangu? Acha kulia wifi yangu. Katika familia hii tunakupenda wewe wifi. Hamna mtu yoyote. Sawa wifi yangu? Karibu ndani, nilikuwa nimeshaandaa. Nilikuwa naandaa kunywa chai. Twende tufanye wifi yangu. Cheka basi mke wangu. Mbona deka deka, acha kulia.
Kabiso.
Oh, Samson.
Ah, mambo vipi?
Shwari ni aje sasa?
Njoo mwanangu mara moja hapa.
Oh, jamaa wangu nakuja. Oh, ni aje baba?
Fresh, mambo vipi jamaa?
Fresh kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Za siku.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, mwanangu kitambo hatuonani ndugu yangu.
Wewe umeadimika mwanangu.
Sana baba.
Bwana, nataka nije kucheki kule kwetu. Bwana, kuna kitu fulani ambacho nikiona. Nikaona tu bwana nikwambie. Maana rafiki yako akiwa anataka kukanyaga mwiba wakati unauona, huwezi kukubali akaukanyaga, lazima tu umwambie.
Kuna issue gani jamaa? Hebu niambie jamaa.
Si Uwezo mwanangu.
Uwezo?
Ndio.
Afanya nini tena?
Unajua huyu Uwezo ni rafiki yetu, lakini huyu jamaa ni snitch sana. Juzi alikuja pale kwangu, pale kwetu pale. Kuna mishi fulani kwa amekuja kuniambia kuhusu kuna mishi ambayo nataka nifungulie pale senta. Sasa muda namsindikiza, tukutana na Wanje. Dada yule mdogo wangu.
Wanje huyu mdogo wangu mimi?
Ndio.
Eh?
Unajua Uwezo kama tabia zake ninavyozifahamu. Sio kwamba ana lengo la kumwoa Wanje, alafu Wanje hawezi kumwoa wakati ni mwanafunzi.
Unajua sikia kabisa Samsoni. Unajua bwana Uwezo yani kwao kijijini kwetu hapa kwao na nyumba ya bati basi anajidai sana kwa sababu kila dada wa mtu anataka kumfuatilia.
Kwanza mimi mwenyewe tabia zake sasa hivi zinanichosha sana. Alikuwa anamtongoza, namsikia kabisa na namuona kwa macho yangu mawili.
Wewe wacha kuniambia Samsoni jamaa.
Ina maana mimi uniamini? Eh? Mimi ndo nakwambia. Na yule akishamtia mimba, yani shule masomo tena hataendelea. Kwa bora mdhibiti kabla ya mambo hayajaribika.
Samsoni, kwanza nashukuru kunipa hii taarifa kwa sababu Uwezo nianza kusikia fununu zake tangu zamani kuhusu Wanje. Sasa kwa hiyo umenithibitishia na kuhakikisha kuanzia sasa naanza kudina Uwezo.
Unajua mimi nilikuwa nasikia watu wanaongea ongea tu, lakini siku hiyo ndio nikathibitisha mimi mwenyewe.
Jamangu, mimi nilikuwa taarifa.
Au sio?
Sasa poa wa Samsoni, mimi ngoja niendelee tizi, lakini swala hilo wangu nalifanyia kazi.
Yeah. Basi poa, kwa ndio hilo mwanangu.
Poa jamangu.
Haya, usiwaze.
Baridi.
Chezea pesa wewe. Nimefanyaje na wewe? Hey.
Wewe utashauriwa kwenye mambo ya pesa.
Wewe. Wewe, pesa ni nyingine. Unajua pesa wewe? Au unasema tu ushauri, unajua hela wewe?
Kazi na midomo ndio maana hata kuchumbiwa kazi.
Wewe ulichumbiwa lini?
Kachumbiwa wapi huyu? Hey! Halo! Wakuchumbiwa atakuwa huyu.
Subiri kwanza. Mnakumbuka ile gari kuja mwezi uliopita wewe? Nilikuja kwetu.
Eh.
Lakini ndio hivyo.
Lililokuja lini?
Wanakijiji wapo wana roho mbaya.
Hey! Halo! Mwa magari.
Niache tena hivyo.
Magari utakuwa wewe.
Sasa ni Hata magari.
Hivyo hivyo.
Ndoo yake atachota.
Vyake.
Wewe naye ushaanza.
Habari ndio.
La, huna dogo.
Ndio nishaongea.
Fanya tu kuchota maji haraka.
Usiniharakishe. Ungekuwa na haraka ungetoka saa 12. Bibi pumba.
Wewe naye. La.
Jamani, sasa sikia. Alafu kuna kitu kinanikera hapa kijijini, hata sikielewi. Kuhusu huyu nichote.
Basi nyanyeni mambo yenu.
Kuhusu huyu Wanje na Uwezo, mahusiano yao.
Kwanza mpaka unanimaliza nguvu za kuchota maji. Nilivyokuwa siwapendi siku hizi. Kijiji kizima amekuwa wao tu. Wanje Uwezo kama kina nani kwanza?
Hao hao.
Alafu huyu Wanje. Wanje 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 mpaka sielewi unajua. Ngoja kwanza nioshe ndoo maana mimi kwanza kashanikera kanikaba hapa. Kwanza Wanje ndio nani? Sura yenyewe ile kama sijui ni nini ile ulisema? Njia panda ya kuzimu.
Hey!
Hey!
Mama njia panda ya kuzimu.
Njia panda ya kuzimu.
Ngoja kwanza mimi nioshe ndoo maana mimi siwezi kubeba sijaosha ndoo. Kaka.
Lakini Zuchu, na wewe umevumilia tu shoga yangu.
Navumilia, najikaza tu.
Siamini shoga yangu.
Yaani kwanza yule binti sijui mwanga ana nini kwanza cha kunizidi mimi. Kwanza Uwezo unamshangaa. Yaani huyu Wanje huyu, he, atanitabua. Kwanza naomba niambie kitu, naomba niambie. Shoga zangu naomba tumkamate Wanje, tumpige, tumpige, tumpige mpaka akome.
Shoga yangu, huyo sijui huyo wazo leo sema sijui tumpige. Mimi hata siliafi.
Mimi nina wazo. Subiri niwaambie. Mimi nina wazo. Hivi mnaonaje huyo Wanje tukamsubiri ule muda anatoka zake huko mgawani, tumkamate, tumteke.
Aswa
Tunaenda kumfungia kule kwa chimbo letu.
Hapo umejua kunifurahisha. Tunamkamata Wanje tunaenda kumfungia, afu Uwezo nabaki naye mimi sasa.
Sawa.
Sasa unaguna nini?
Labda nataka baki naye yeye.
Bwana we, nampeleka hapo Uwezo mwenyewe. Uwezo sijui na huyo Wanje wake wote weusi kaka jike za kuzimu. Nampeleka wapi huyo Uwezo? Wewe shoga yangu tu baki naye, ndio maana tumekusaidia kumteka tumfiche. Ubaki na wewe Uwezo. Kwa shida yako
Yangu Zuchu. Na wewe ikawaje ukaninyang'anywa mume? Mtu mwenyewe mweusi, shepu na mzidi, hebu one.
Hey! Mbona shepu? Shoga yangu.
Nayo. Sasa mimi kuchota nishamaliza. Cha msingi. Twende tukafanye mambo yetu mapema ili tukamvizie Wanje kila toka kazini kwao pale mgawani tumcheke. Alafu mimi mtoka hapo nimtafute Uwezo.
Acha yote. Shoga yangu acha yote ila mimi kwenye shepu hapo umenikosha.
Ndio bango. Sasa sikia. Aya, mnataka mwende mkamteke sijui twende tukamteke wote. Ah, mavazi. Au mnaenda tukave mamizi.
Tunavaa kininja kwani yeye baibu jeusi ule?
Wewe unalo.
Nalo.
Sawa wewe unalo. Na yeye ni sini ni kabu unalo.
Bwana hata tukijifunga hivi vikanga kwani havikai? Vinakaa.
Vikanga tutavaa maski.
Bwana mimi maski mimi sijasoma. Mimi nachokijua ni nikabu tu mimi ndo nitavaa.
Vile viko kama barakoa vya kuficha umu.
Jamani, hebu tuende tukafanye mambo yetu mapema.
Nalo, weza kusijua naenda shule sijui kwaga wapi.
Hamna kisha huo.
Ila Zu jamani, wewe ni wa kunichotea mimi maji nusu.
Ah bwana.
Unataka nitolee mahali nusu hapo?
Hiyo hapo jazi.
Kwanza nataka kuoa sasa hivi nani? Na wewe mdomo, unataka kuoa nani?
We! Mungu hamtupi mja wake, nitapata kufanana na mimi.
Sio kwa wewe shoga.
We, kila mbuyu Sasa mimi nitapata shetani wangu.
yaani huyu anatupa huko
Hebu bebeni twende, mnaongea sana.
Mdomo kuchapa hadi wazee.
Jamani, tuseme yote, mimi na njaa hapa. Mmepika kwenu?
Kwa si chakula tule sasa. Lo, kwenu upiki. Yaani waga mloho, wewe kwenu waga upiki, kazi kudandia tu kwenye mapishi. Wenzako wakianza kupika.
Hebu twendeni.
Lo. Ovyo. Wewe unapika na kwenu, sio kazi tu kula kwa wenzio.
Jenifa, kila siku kwenu wewe milenda, hela uchoyo tu.
Wewe ambaye huli milenda mbona upiki kwenu? Kwanza mimi sijui nijipitie huku. Nenda. Basi twendeni. Nyie namna dogo. Lo, wewe una ovyo. Kama katobe sasa hivi sasa.
Almasi.
Ndio mkula.
Kachako.
Ndio mkuu.
Niliwaagiza nywele na damu za Wanje. Mkuu, vitu vyote vipo. Kazi nzuri.